Tulipokea maswala mengi kuhusu hii programa ya kuleta watu Marekani ambayo inaitwa Welcome Corps. Watu wengi waliuliza maswala ambayo afuatayo. Swala la kwanza lilikuwa, je, mtu anaweza kaitisha mtu yoyote yule ambaye ni familia yake kutoka sehemu yoyote ile? Na swala la pili ilikuja ikasema, watu ambao watakuja kwa hizi programu ni wale watu ni wakimbizi tu. Na maswala mengine yaliendelea kuulizwa ni lini hiyo programu itaanza kufanya, na mtusaidie tuingie hapa. Hivyo vitu vilizungumzwa sana katika video ambazo tumesha post hapa.
Katika video hii tutaweza kuzungumza haya maswali ambayo ndugu yangu ametaja ili tuweze kupana hii mwangaza kuhusu hili jambo.
Nikaanzia kwenye swala la kwanza, watu waliuliza unaitisha mtu gani? Mtu ambaye unaweza kuitisha katika hii programu ya Welcome Corps ni programa tu ya wakimbizi. Mtu ambaye sio mkimbizi hawezi kaingia kwa hii program na kuja huku Marekani. Unapaswa kuwa mkimbizi kwanza, either uwe kwenye process za kwenda Ulaya au usikue kwenye process za kwenda Ulaya. Lakini kwa kipindi hiki bado wanashughulikia wale watu wako kwenye process za kwenda Ulaya. Kama unataka kusponsor mtu kwa sasa hivi, unapaswa kungoja, na kama unataka hivi ujaze application ya kusponsor mtu ili mtu msaidie kuingia hapa, utakuja kukutanishwa na mtu ambaye hujui kwa sasa hivi.
Kungoja. Yes.
Subiri, tutawatangazia.
Na kama nakumbuka vizuri, katika video ambayo tumepost iko hapo juu, ukienda kwa YouTube channel yetu unaweza kuangalia video nzima, ni vitu gani ambavyo vinahitajika ili uweze kuwa sponsor na ni steps gani ambazo unaweza kupitia ili uwe sponsor. Ni vizuri sana ili muelewe kitu, kwa sababu watu wengi wameuliza hii kitu ni uongo, si uongo, ni kweli watu wataanza katikati ya mwaka hii. Ni vizuri sana muweze kuelewa hili jambo, kwa sababu maswali ni mengi sana na tumeshawajibu na tunataka muweze kusikia, kwa sababu hii ni fursa kubwa. Tunataka kila mtu aweze kuipata, na tuko hapa ili tuweze kuwafikisha kila habari yote kuhusu hii swala la Welcome Corps.
Na kitu kingine ambacho kama vile mliuliza, je, mtu akikuwa na familia yake ambayo si mkimbizi anaweza kumuitisha? Unaweza kumuitisha kwa njia zingine tofauti, lakini sio hii Welcome Corps. Hii Welcome Corps kama vile ambavyo nimesema hapo juu ni wakimbizi tu. Ukikuwa na mamako, babako, dadako, shangazi, binamu na mtu mwingine yote yule ambaye sio mkimbizi, usijaribu kuangalia kama unaweza kumuitisha kwa sababu application yako watapokea, lakini hutaweza kumuitisha hapa Marekani akuje kwa hiyo njia. Kuna njia zingine tofauti na hizo ambazo unaweza kutumia.
Umesema swali nzuri, kwa sababu nimeona watu wamesema nataka nilete mtoto wangu, nataka nilete sijui mama yangu, sijui nilete shangazi yangu. Ni vizuri tuweze kuzingatia kwamba kila mtu ambaye ataweza kuitishwa katika program ya Welcome Corps ni mtu pekee ambaye ni mkimbizi ambaye anajulikana UN na yuko kwa hiyo list kama wakimbizi na yuko katika process ya kutafuta nchi ama ya kuja sijui Marekani, sijui Ulaya, sijui wapi.
Yeah.
Ni vizuri sana tuweze kuzingatia hili jambo, kwa sababu kuna watu wengi wameshaanza danganya kwamba kila mtu tutamleta, kila mtu tutamleta. Ni vizuri tuweze kuelewa hili jambo, na kama una swali lolote tuandike kwa email yetu ya thinkbigmedia@gmail.com, na kama si hivyo unaweza enda kwa welcomecorps.com, kuna majibu yote ya kila kitu ambacho unataka kujua kuhusu hii program ya Welcome Corps ya mwaka hii.
Unasoma, yeah. Yeah. Kipindi kama hiki watu wengi wanaibiwa, watu wengi wanakuwa wanakutanishwa na watu ambao hawajui, wanakuambia sisi tutakusaidia, mtu wako atakuja. Hakuna mtu atakuja kukusaidia ili mtu wako akuje hapa. Kama atakuomba hela ya kujaza application, yes, lakini akwambia amupe hela nyingi ambazo yeye ndiye atamleta, ujue atakuwa anakuibia.
Atamleta.
Kuweni makini, msikuje kudanganyika. Watu wa Afrika msikuje kudanganywa na magrupu ya watu eti watakuja kwa sponsor. Kama watu huwajui, kuweni makini, msikuje kukusanya hela muuzishe mpango zenu, biashara zenu na vitu vingine ili mnakuja Ulaya.
Kuweni makini.
Tafuta mtu ambaye mnajuana, umwambie akusaidie, au watu ambao mnajuana wakusaidie. Na wakikataa, mjue huku Ulaya sio kila mtu anaweza kuitisha mtu mwingine.
Hapana.
Angalia video ambazo tulitengeneza, kuna vigezo tulisema wanapaswa kuwa ni kundi ya watu, sio mtu mmoja tu binafsi anaweza kukuita ukuje hapa Marekani. Msikuje kulaumu ndugu zenu eti wamekataa kuwaleta hapa.
Hilo kundi ni kati ya watu 5 mpaka 10. Hakuna mtu peke yake ambaye ataweza kuitisha mtu. Asante sana, nadhani mna maswali mengi tena, tunapokea maswali tunajibu ikiwezekana. Sisi ni team.
Think big. Nenda kwenye YouTube yetu, angalie video zingine zipo, utaelewa vitu vingi.